Na wala asishindwe mmoja wenu kuwa kama Abi Damdam. Asema nimeshindwa kutoa sadaka kwa mali, basi hii ni hadhi yangu, ni halali kwa ummat Muhammad. Mwenye kunisema kwa chochote, mwenye kuniudhi kwa chochote, basi nimemsamehe, nimewahalalishia hadhi yangu na nimewapa sadaka hadhi yangu, radiyallahu anhu wa ardah. Na Mtume ametuongoza katika hilo, asema yuwashindwa mmoja wenu kuwa kama Abi Damdam, asema asipungue mmoja wenu wala asijiangushe kwa mfano wa daraja kama hizi, ili safiki hali yake na Mwenyezi Mungu. Sisi twasubiri kuenea safa hii katika nyoyo, ili ateremshe Mwenyezi Mungu nusura yake itakaoondosha matatizo. Sisi hatusubiri kutengea hali ya umma kwa silaha za vifaa, wala kwa kurudi katika vikundi vya kikafiri, wala kwa kumtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wala halisimami lolote kwa hizo. Wataka kiapo kimoja, viapo viwili, wala viapo 10, halitosimama lolote kwa hizo, wala halitotimia kwa hizo, wala kwa sababu ya hizo kitu chochote. Lakini kwa nyoyo zilizokuwa safi na Mwenyezi Mungu, alijua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, akawateremshia utulivu na akawalipa fathi ya karibu. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah.